إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه. فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama ilivyoelezwa mada yangu mimi kuchukua hii fursa na kuutumia wakati, jambo hili nalizungumza kwa sababu Waislamu kwenye jambo hili sisemi tumefeli, bali tuko nyuma na tumezorota. Kwa nini sisemi tumefeli? Kwa sababu gani? Ukiwa mtu yuko hai hajachelewa, maadamu Waislamu wapo na wanazaliwa, na sisi tunaokuwa tuwatanabahisha watu bado tuko hai, nasema hatujachelewa, ni nafasi. Shaona eh? Lakini pia kabla sijasema, nataka niseme kongole, yani hongereni watu wa Mwanza kwa kuweza Allah aliwezesha kwa na hili kongamano, na limepata baraka. Na miongoni mwa baraka nilizolisikia hapa, kuna watu wamejitenga maalum, hawapo isipokuwa wako attention na kongamano hili. Kwa hiyo Allah alipe kheri walioweza kuandaa kongamano hili, na wale ambao wamechukua juhudi mwendo na hatua baada nyingine, awasamehe madhambi yao kwa kila hatua na walipe kheri, azijalie kheri hizi aziweke katika mizani hasanat, kwa sababu wametabiki maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kongamano hili. Hakuna lilofuatwa isipokuwa ni ilmu. Ndivyo sivyo? Hujawasikiliza watu waliopewa hazina za ilmu na mkapata faida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ya Rabbi, ila aljanna. Allah ajalie nyuso hizi tukutane peponi pamoja. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allah, katika mujtamaa huu watu waliona haja zao, Allah wakidhie, yani awatekelezee haja. Waliokuwa na ugonjwa, hakuna linaloshindikana mbele yako ya Rabbi, innaka ala kulli shay'in qadir, la yu'jizuka shay. Ishfi mardana wa mardha almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin, la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla. Sahil lana lima nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif, ultuf bina bilutfika alkhafi wa biqudratika allati istawaita biha ala al'arsh falam ya'lam ahadun kayfiyata istiwa'i. Baada ya haya, hii mada inaambiwa ni ahamiyatul waqt wa tanzimul waqt, umuhimu wa kuutumia muda na kupanga muda. Hili sio jambo la Waislamu tu, lakini ndani ya Uislamu jambo hili limehimizwa katika aya chungu mzima. Mimi nitaka niwape mfano kabla sijasema. Nyinyi mmesikia tangazo mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyekuwa na kauli mbiu kazi iendelee, ndivyo sivyo? Naam, yes, ni rais wa nchi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwamba na sisi ni raia wake, au sivyo?
Ametangaza katika mambo aliyoyafanya, ametoka kwenda nje. Kwenda nje ni time, ni wakati, sijui tuelewana. Kenda nje akaleta faida, amekwenda kufanya mambo moja katika majambo aliyofanya, sitaki kusema jambo jingine. Ameweza kupatiwa nafasi za wauguzi 500. Jamani, ndivyo sivyo? Tena kitengo cha wanawake, ndivyo sivyo? Kwenda ni nafasi na amerudi ni nafasi, bado yuko hai. Tunampongeza, ameutumia muda. Na halafu kuwa ndani ya madaraka pia ni muda, ni kama vile uko kwenye uhai. Uhai wakati wote waweza ukaondoka, na cheo cha madaraka aweza akaondoka, lakini akiwa ameondoka hayo mengine hatuna haja kutaja, lakini hili nalo katumia wakati, ni kupongezwa. Sasa kwa leo hapa pia nataka nizungumze Uislamu umezungumza nini kuutumia muda. Kuna sura nzima ndani ya Qur'ani, sura nzima nyingi, kila ukiiangalia, nataka nikutajie tu ramzi ya hizi sura, utakuta ni wakati. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Al asr ni nini? Si tumeswali, ni muda au sivyo? Sasa utakuta kuna sura yasema walaili idha yaghsha. Al-laili nini? Ni muda, sio muda. Na hapa na usiku unapofunga giza. Allah amesema wadhuha walaili idha saja. Ha? Na hapa na wakati wa dhuha na usiku pia utafunga giza. Ile kufinikwa usiku ni manake ni giza kuwa nyingi, walaili idha yaghsha, usiku jinsi unavyofinikwa na kufunga giza. Hizi sura zimo ndani ya Qur'ani, hazimo tena ndani ya juzuu ya Amma. Halafu akisema walfajri walayalin ashri. Walfajri, alfajri ni muda, sio muda. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imepangwa kwa waumini kwa wakati maalum ulioandikwa. Ni muda, sio muda. Sasa dini yetu ina ihtimam, ina umuhimu sana na ndio kama alivyosema Shekhe, mambo ya tamayuz, yani sisi kupambanuka na watu wengine, tunatakiwa tuwe mbele katika vitu hivi, kwa sababu kama Qur'ani Allah ametaja muda katika kila sura, sisi tunatakiwa katika Qur'an fa'tabiru ya ulil absar, yani zingatieni enye watu wenye akili za ndani, yani wenye vision under the focus. Sasa jambo hili mimi nalizungumza kwa sababu sisi tuko nyuma. Ukisema innal ahda kana mas'ula, ahadi haiachi kuwa ni yenye kuulizwa. Ahadi pia ni muda, au sivyo? Katika wakati pia ni kutimiza ahadi. Jambo hili mnalionaje umuhimu wake? Sasa sisi tuko nyuma na wakati, tunafanya upuuzi, lakini wenzetu katika upande mwingine hawana mchezo na muda. Kuna idara, sikiliza niwaambie, waangalia mass media tumeipata wapi? Twasema tumepata wazungu, lakini wenzetu wametafakari, wanafanya utafiti. Ndege ikitaka kuondoka, kwa nini kuna pilot amevaa alafu afanya hivi? Nini ile? Kwamba au huyo anakaa na kwambia standby, alafu akwambia sheikh, ni nini maana yake? Yule yuko kwenye idara ya kuchunga muda. Au mnaleta vikaratasi, bwana zimebaki dakika 10. Hilo ni jambo la bure. Ni kwamba Allah mwenyewe ameamiza, lakini sisi tumelala. Kwa hiyo sisi ni watu wa kwanza. Halafu Allah ndani ya Qur'an anasema lita'lamu Wal hisab. Tumehimizwa pia mathematics tujue na kujua mambo ya miaka yanavyokwenda, ni time hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali lilikuwa ni la kijiography, lakini Mtume hakutakiwa ajibu kijiography. Na katika lugha au katika balagha wanasema jibu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajibu makafiri inaitwa uslubul hakim. Uslubul hakim ni mtu kukuuliza swali, swali lile hapasi umjibu vile ukamjibu jengine ili asiseme. Kwa mfano, kabla sijakwambia hapa, mtoto mdogo saa 4 za usiku, mtoto mdogo anatakiwa afanywe awe amelala, ndivyo sivyo? Sasa anaambiwa mama, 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 nataka pipi. Je, wakati wa pipi? Sasa utamwambia pipi hii, kama umlezi una tabia vizuri, utamwambia we kakojoe ukalale, kakojoe. Sasa lile ni jibu, kakojoe ukalale, maana yake we mtoto sio wakati wako wa pipi, wakati wako we ni wa kulala, kwa sababu hizi ni usiku zinagawanyika. Kuna usiku wa watoto, kuna usiku wa watu wazima, kuna usiku wa majambazi. Machaka, sikilizani, mimi hapa faida. Usiku wa watoto ni wa mapema, na ndio maana mwanamume katika haki za mwanamke akishaswali tu basi baada ya Isha amuombe mke. Mimi nishaswali Isha, lakini niko mahala fulani nitakuja, kwa sababu ule usiku ule ni usiku anatakiwa, anaona raha, hata kama huna kazi ya kuone uko pale na watoto pia wakuone, sio umetoka the early in the morning, yani mapema asubuhi, mtoto hata usiku pia hakuoni. Aulizwa baba, mimi baba sijamuona siku tatu, yuko nyumbani, yuko hapa hapa, kumbe wewe watoka mapema warudi saa 6 usiku. Sasa ule usiku wa watoto ni ule mapema, na usiku wa mama yoyo akuone aone raha pia kwanza ni mapema. Ni wakati huo watakiwa uchunge huo wakati, na ni sheria. Na usiku ule katika sheria, usiku ule umezuiliwa mtu kama hukupewa ruhusa, sio wagonga nyumba. Na mimi naambia pia si wakati wa kupiga simu. Ishafika saa 3 mwenyewe amepumzika, sio mambo ya simu. Wa hina tadauna thiyabakum min dhahira wa min ba'di salati al-isha, vyote hivi ni muda. Dhahira ni mchana, angalia yani Qur'ani kila sehemu. Dhahira ni mchana, ni muda. Yani mtu akila mchana anataka kidogo apate kailula, relax kidogo, awe ndani amepunguza nguo. Sasa wewe kazi yako ni majisimu tu, papa papa, wakosea, kwa sababu Allah ametufundisha adabu hizi katika kuangalia muda, na kwamba muda una umuhimu, na kwamba kuna idaratul waqti na tanzimul waqti, na katika wakati wake aliopanga wakati huu mwenyewe nalala, sema huyu naye kwenda kulala, sio. Wahina tadauna thiyabakum na dhahira, wakati mnapopunguza nguo mchana, joto kali, uko ndani kiyoyoze na mama yoyo na watoto, mmenielewa? Alafu wa min ba'di salati al-isha, baada ya swala isha pia hakuna gogo gogo gogo. Tokea saa hizo uko wapi? Umekuja nyumba ya watu swala isha. Wa min qabli salati subhi, na kabla ya swala asubuhi pia hakuna nafasi. Hata mtoto anayekuja chumbani cha baba kabla ya swala asubuhi asigonge baba baba, hamna hiyo. Allahumma ikiwa kuna dharura. Hii yote inakuandalia hii mada ya wakati ilipokuwa muhimu. Sisi tuko nyuma. Mchana hana ahadi wala nini. Ajua saa 7 usiku kuna saa 7 ya mchana kuna mpunga uko aja. Hodi hodi hodi, nimekuja kutembea, umekuja kula, umekuja tembea. Sasa hii faida tutakuwa hapa usiku kwa aina tatu. Usiku wa watoto baada ya Isha, pale watoto wanamuona baba yao wanacheza na wazazi wao, halafu ikishafika saa 4 wale watoto watakiwa walale. Sasa nyinyi wenzenu hatujui, hamjui kwamba mtoto anatakiwa akasome, alale mapema ili awe na nguvu ya kuwahi shule. Nyinyi mnaenda hivyo, lakini mtoto anatakiwa alale mapema. Kwanza anatengeneza bongo, bongo yake inakuwa vizuri zaidi, inakuwa safi, na akitumia wakati wake wa kusoma anakuwa vizuri kuliko anayechelewa.
Kulala. Hata wewe kama unacheza na simu mpaka saa 9 na usiku, ukilala ujue utachelewa swala, kwa sababu wewe hukufanya umuhimu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, na mawquta ni wakati. Haya, kuna usiku sasa wa baba, ikianza saa 5 ni wakati wao. Haya, vipi uko kazini, mambo ya nini? Kwa hiyo mtoto asianze maneno mengine. Ni usiku ziko hivi. Alafu kuna usiku wa majambazi. Usiku wa majambazi ni vipi? Kuna watu wanapenda kutembea saa 7 saa ngapi, kwa sababu ukigongwa na gari, kwani aligongwa saa ngapi? Saa 2 usiku. Kumbe aligongwa mapema, pole sana. Kwani aligongwa saa ngapi? Saa 7 amegongwa. Kwani huyu saa 7 hiyo atafuta nini? Ule ni usiku wa majambazi. Au aliporwa kipochi chake saa 9 usiku. Kwani wewe saa 9 usiku watafuta nini? Kwa sababu ule wakati siwo, ni wakati wa majambazi. Sasa narudi umuhimu wa wakati na kupanga muda. Hiki ni kitu muhimu. Sisi tuko nyuma. Dalili ya kuwa tuko nyuma, sisi ni wazembe katika kutekeleza ahadi. Kwa sababu ahadi unapoitekeleza maana yake una keep time. Hili jambo nakwambia Waislamu wote wako hivyo. Kukeep muda kwao ni ngumu, wanadharau sana. Sijui tuelewana. Lakini wakiambiwa mpira unaanza saa 9, saa 6 wako uwanjani. Mimi nakuelezeni ukweli, lakini kwenye mambo ambayo ni muhimu kuliko mpira, umeshasikia, hawaji au wanachelewa, alafu wanatoa sababu za uongo kufuatana na sababu zilizokuwa nje na ya uwezo wangu zisizozuilika. Zipi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, lima taquluna ma la taf'alun, mbona mwasema msioyatenda? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Yani iwe machuki ya Allah ni nyingi mno kusema usiolitenda. Unamwambia tuna kikao, kwa mfano sisi tuna taasisi, tuna jumuiya, kikao chetu sisi kitaanza saa 2:30. Watu wanaothamini muda pengine saa 2:20 yuko pale. Sisi mtu anakuja saa 4 na ni mtu muhimu. Do jamani, samahani nini? Kwa sababu kabla hujatoa ahadi ilikuwa uko huru. Saa nyingine sisi tunaopambana, tunaosomesha, unawaambia siku fulani sisi tunaivunja, hatutasomesha, tukaeni kikao. Kukaa kikao na kufanya decision, maamuzi ya kitu ndio maendeleo, ndivyo sivyo? Lakini bwana akipewa ile siku aikimbia, haji. Sasa hili nataka kulizungumza kwa sababu watu waona ukitaja wakati kama ujinga tu, lakini Allah ndio maana akataja mtu anayepuuza muda pia anakula hasara. Ikiwa wakati wako unakwenda kwenye upuuzi, hauendi kwenye mambo ya kisawa sawa, mambo ya Allah, umekula hasara. Na ndio maana amesema wal asri innal insana lafi khusri. Anaapa Allah, nazama wakati wa alasiri, hakika mwanadamu amekula hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ona sisi tumesifiwa hapo. Miongoni mwa waumini ni nyinyi na sisi tuliokaa huko, ndivyo sivyo? Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wale ambao walioamini na wakatenda njema. Watawasau bilhaqi, wakahusiana kwa haki. Watawasau bisabri, wakahusiana na uvumilivu. Kuamini ni katika kazi, lakini unapokuwa waamini ukitenda njema, katika kutenda njema ni wakati. Ndivyo sivyo? Miongoni mwa mema unayoyatenda Allah ametupangia kwa siku tuna vipindi vingapi? 5. Je, hivi vipindi 5 Tu wakaa tu nyumbani ukaswali vyote pamoja, au kila ikifika muda unatakiwa uje msikitini? Ni wajibu wa kuja msikitini. Kwanza ukija msikitini kuna mambo ambayo unajifunza. Wanaume ni wajibu wao kuja kuhudhuria jamaa. Kwa hiyo kwanza unaonekana uko daily activity vipi katika ukeep muda, yani kuuwahi huu wakati. La asiri, sehemu nyingine wanapanga jadwal. Jamani, alfajiri itaingia saa fulani, adhuhuri saa fulani, laasiri saa fulani, magharibi saa fulani na isha saa fulani. Kwanza kwenye kuja kuswali msikitini na kuswali jamaa ni kutunza wakati na kujenga umoja wa Kiislamu. Moja. Pili, kujenga uongozi, kwa sababu kila ukiswali kuna mtu anaitwa imamu. Hata kama ni mwana mdogo, yeye ndo anayeongoza nini? Swala. Pia kwenye kupangwa humu tunasoma vitu, kama unapangwa safu unajulikana ni mnyenyekevu au una kiburi au una jealous na mwenzako, yani una donge, akikusogeza hutaki, wakati sisi ni nyama moja. Mpaka mtu mmoja swala anasema, lau lam takun ra'sa al-ibadat la udat min salih al-adat fa massat al-ardu al-jibal fannasu ashbahun wa akfa fasafu al-awwal kal-akhir. Angalia hiyo swala. Kama hii swala si wajibu alioweka Allah, basi ingekuwa ni ada nzuri. Kwanza hata kwa zoezi la mwili kwamba unasujudi unainuka, hata kiafya pia unaangaliwa huyu ni mzima si mzima. Ukisujudi ukienuka unaonekana. Waulizwa vipi, mbona usujudi vizuri, miguu inakuuma nini? Ah, mimi kiuno kiliharibika, sijui mguu niliumia. Halafu jengine, hata aje rais, aje mfalme na imamu ni kijana pale swalisha, basi mfalme na rais ni maliki dayyan. Sote tukisujudi tumsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mnatakiwa mtii, na hamna nafasi ya kumtangulia imamu, kwa sababu kama utamtangulia imamu kwenye vitendo muhimu vitatu, swala yako inabatilika. Kwa hiyo hapa kuna funzo la uongozi, kuna funzo la kukeep time kwamba do, na pia hata haina haja ya simu watu wa zamani. Sasa hivi ndio kuna simu kwa sababu watu hawako vizuri. Sisi ni jirani, tuna msikiti hapa, waswali swala tano. Kama unaumwa sinajulikana, jamani, mbona fulani hatumuoni na ni mswalihina mzuri, tuambiwa huyu ni mgonjwa. Ah, ndio maana hatumuoni kwenye swala za jamaa. Sasa hii inaonyesha umuhimu wa wakati na umuhimu wa swala. Ni vitu ambavyo vingi tunavijenga Waislamu. Jamani Waislamu, kwenye hili tuko nyuma. Allah atubadilishe. Bali tuko nyuma katika mahaa. Manake wakati baada kusoma hii sura kwamba Allah ameapa akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, utendaji pia ni muda, wakatenda njema, watawasau bilhaqi, wakahusiana kwa haki, ni dawa. Dawa pia ni muda. Nyinyi mmekuja msikitini, mmeambiwa kongamano ni siku ngapi? Siku mbili. Ina maana mmetenga muda wenu kwa ajili ya faida. Kwa hiyo muda una faida, halafu utakwenda kwenye mambo mengine. Halafu na tawasau bilhaqi maanake ni dawa. Watawasau bisabri, kwamba anayefanya dawa kwa watu wengine pengine anawaudhi, kutakuja bughdha. Kwa hiyo akiwa anabughudhiwa, ili afanikiwe avumilie. Daia ni kama daktari. Daktari lazima amvumilie mgonjwa. Daktari lazima awe na ulimi mzuri, mali upendeza asikivu, huvuta aliyo mbali kufata maongezi. Yani pole, asante, umeumia, anamfuta futa, ndio anayefanya dawa. Sasa hii ni kazi na inahitaji muda. Kwa hiyo ni kwamba hii ni muhimu wa wakati.
Watawasau bilhaq. Sasa seuza kupeleka dawa ambayo ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimbabi aula. Allah tujalie katika kuwahi wakati. Nyingine, umuhimu wa wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ni jambo kubwa sana jamani. Wakati ni jambo kubwa kuliko mali, kwa sababu mali katika kuitafuta, anayetumia ili atafute mali, ina maana anahangaika, au sivyo? Anapata ripoti. Kwa mfano hapa Mwenda Geita kuna mgodi, mpaka ukienda kumgodi ni muda, na muda pia unaotumia ni mali, na huu muda ndio unaosababisha kwa taufiki ya Allah ukapata mali. Kwa hiyo wakati ni kitu muhimu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamenyimwa wengi miongoni mwa watu, afya na nafasi. Ndio wakati. Kwa nini? Waweza kuwa una afya njema lakini umeshughulishwa, huna nafasi. Naweza kuwa una nafasi lakini mgonjwa, ndivyo sivyo? Waweza kuwa una mali lakini una kichaa. Je, ukiwa na kichaa afya yako ni nzima? Matokeo yake huwezi kuitumia mali vizuri, mali yako italiwa na wengine tu. Kwa hiyo watu wauone umuhimu wa wakati. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa wengi miongoni mwa watu. Ni zipi? Asihatu wal faragh, afya na muda. Wewe ukipewa afya alafu una muda wa kufanya mambo mengine, sema alhamdulillah mara milioni. Kuna mtu pengine alikuwa ataka aje kwenye kongamano, hawezi kwenda na gari, hawezi kwenda pia na ndege. Akipandishwa na ndege ana mapresha, aweza akaanguka. Je, umempata huyo? Gari akija hapa kiuno hakifai na mwili haufai. Sasa ukiona waweza kufanya hivyo, ni muda, lazima umtumie muda. Muda ni kitu muhimu. Kwa hiyo wengi wamenyimwa. Allah atupe afya njema, afya ya mwili na akili, na atupe nguvu ya kuweza kuutumia wakati. Halafu mmoja akasema alwaqtu kasaifi. Labda hii iwe kama mnavyosema kauli mbiu. Nimemsikia bwana mmoja asema kauli mbiu ya mada yangu iwe ni hii, maudhui ni ahamiyatul waqti wa tanzimul waqti, yani umuhimu wa time na kuupanga muda ili uutumie vyema. Lakini kauli mbiu ni kama huyo aliyesema alwaqtu kasaifi in lam taqta'hu qata'ak, sio kaswaifi. Wasome wengine wakosea, waandika kwa swadi. Swadi maanake ni kiangazi, yani wakati ni kama kiangazi. No, wakati ni kama upanga. Saif maanake ni upanga. Alwaktu kasaifi in lam taqta'hu qata'ak, wakati ni kama upanga, usipoukata utakukata wewe. Muda haukungoji. Wenzetu upande wa pili wameutumia wakati sana. Ndege bwana itaondoka saa 2 asubuhi kwa mfano, reporting time saa ngapi? Saa 12. Nimesema neno gani? Reporting time. Angalia hivi muda huu, wakati wa kuripoti ni saa 12. Hii maana yake kuna idara inayopanga muda na ndiyo iliyotoa instruction, maelekezo. Ndege ikiondoka basi masaa 3 nyuma au masaa 2 nyuma. Kama ndege inakwenda nje, mawanja ya kwenda nje, unataka kwenda Saudia kutoka hapa, labda ni kiwanja cha Dar es Salaam Nyerere, labda wataka kwenda sijui Ujerumani, reporting time masaa 3 nyuma. Hapa ndani masaa 2, hata ukiwahi saa 1 inakuwa umewahi ndege.
Ushasikia? Sasa kuna departure, kuna nini? Wote ni muda ule na watu wako makini, wako attention. Sasa angalia watu waliofanya. Sisi tuko nyuma, sasa wao wamesoma na kuna watu wamesilimu kwa kuutazama Uislamu. Kuna watu wamesilimu kwa kutazama neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam tu kwamba nzi akiingia kwenye kirowevu, kirowevu manake ni kitu chenye kuroweka, yani ambacho ni maji maji, kikupata we utaroa. Basi akiingia kwa bawa fulani, mzamishe bawa la pili. Sisi tumelala, wenzetu wamekwenda fanya utafiti. Huyu nzi aliyesema profesa wa Kiislamu, wanamuita profesa, hawasemi Mtume. Sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shida gani? Baada ya kumchunguza wakaliona bawa moja lina dawa na bawa moja lina sumu, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa. Asema, aliulizwa kwa nini tumzamishe la pili? Asema kwa sababu nzi bawa moja lina ugonjwa, lakini bawa la pili lina dawa na kupoza ugonjwa ule. Watu wamekuja chunguza, kuna mzungu akasilimu akasema huyu ni mtume wa kweli, alisema hivi. Sisi tumefanya uchunguzi tumekuta ni kweli. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kwa maana kwamba wao hawachezi na muda na hawalali. Sisi tumelala mno. Sikilizeni niwaambie muda ulivyo. Mimi muda huangalii mtu. Mimi ni shekh, wewe ni mwanafunzi. Kanzu tulizovaa mimi hayo ni material moja, lakini ya kwangu mimi imefuliwa, au ya kwako wewe kijana imefuliwa saa 12 asubuhi. Mimi nimekuja fua saa 5 mchana. Na jua liko vile vile, material ya kitambaa cha kanzu ni kimoja. Kanzu itakaokauka mbele ni ya nani? Mimi nilofua saa 12 kwa sababu nimewahi muda. Na ndio haya maisha. Na nasema hivi kwa sababu kuna nyanja nyingi, kuna uzembe kwetu sisi. Kuna mtoto ana kipaji lakini ni mvivu wa kwenda shule. Ni kweli si kweli? Kuna mtoto ana kipaji ni mzembe kwenda shule. Kuna mtoto ana kipaji akipewa homework hafanyi, anadharau. Halafu huu utoto ni muda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, angalia muda katika Uislamu ulivyoangaliwa. La taqumu qadama 'abdin yawma al-qiyama hatta yus'ala an arba, ay arba khisal. Hautaondoka unyayo wa mtu siku ile ya hisabu ile ya kuhesabiwa. Pia ni muda huo. Si tumesimama mbele ya Allah, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku tutakaposimama watu mbele ya Allah, basi unyayo wa mtu hautaondoka. Kuna maswali manne tutakiwa tuwajibu. Kwanza, an shababihi fima ablahu, ujana wake aliupoteza na kuuozesha kwenye nini? Maanake kijana kama hautumii muda, maanake huyu jamaa, huyu kijana atakuwa zezeta na ataoza kimambo yake, hatakuwa na mafanikio vizuri. Fima ablah, aliuozesha kwenye nini? Swali la pili, an umrihi, umri ni muda sio muda. Fima afnahu, umri wake aliumaliza, aliutumia kwenye nini? Alicheza bao tu, aliutumia kwenye mipira, aliutumia kwenye birthday tu, aliutumia kwenye mambo ya kipuuzi. Pia litaangaliwa hilo. Haya, la tatu, amalihi fima anfaqa wa min aina iktasaba, mali yake alijitolea kwenye nini na aliichuma kwenye halali au haramu. Alitumia muda, lakini pia ataulizwa. Muda ni mali ya Allah. Halafu wa ilmihi madha amila bih, ilmu yake alifanyia kazi gani? Mpaka Muhammad ibn Raslan asema fa'alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, mtu mwenye ilmu asifanyie kazi ataadhibiwa kabla ya watu wanaoabudu masanamu.
Insaha alqaul. Sasa ndugu zangu katika imani, haya mambo ambayo utaulizwa yote ni muhimu wa kutumia muda. Allah katika Qur'ani asema hivi, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mtoto anapozaliwa kama alivyosema Allah, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakumus sama wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Amewatoa Allah kwenye matumbo ya mama yenu hamjui chochote. Alipotoka mtoto, kitu cha kwanza alichokijua ni kulia na kucheka. Hajui jambo jingine. Mtoto anajua akizaliwa, kwanza akizaliwa siku tatu nzima haoni. Binadamu ni siku tatu, wanyama wengine siku saba. Sijui elimu ya wengine. Na ukitaka hivyo, akizaliwa mtoto mpitishe mkono hivi, fanya hivi kidole kwenye macho, kama amezaliwa leo utamwona, tazama tu, haoni, hajapewa nuru. Lakini kusikia anasikia kwanza hata akiwa tumboni. Ndio maana bomu likilia laweza likamdhuru mtoto kwa sauti, kwa sababu na yeye yuko tumboni lakini anasikia. Lakini kwenye kuona inachelewa. Na wanasema hikma almustanbata, kutanguliza inna sama wal basara, kusikia kisha kuona. Wal fuada, fuada ni fahamu, ni kufahamu. Sasa amezaliwa, amekuja duniani, hawezi kutembea, hawezi nini, lakini anatembezwa yuko mikono ya mama na baba. Tena baba humbebi, waambiwa hebu mjaribu muombe baraka, maana pia wamuogopa kwa vile ni mtoto mchanga, wamsikia vibaya. Lakini mama anakwenda naye, alikuwa tumboni na amezaliwa yuko naye. Huu ni muda. Kesho kutwa ajaribu sasa, mama yake anakaa naye anavuta chuchu, baba unakaa naye akuona una ndevu, aelewe, muona atia mkono afuta ndevu, wewe mtoto kumbe aona ajabu, kwani huyu anafanya? Anajenga sasa maarifa kujua tofauti, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke. Ndio maana katika maneno waweza kumuona mwingine mama, mama, tato, baba, wakafundishwa na nani? Ni Allah amemfundisha. Lakini angalia hali hii, hali hii anakuwa mpaka anabaleghe. Akibaleghe anakuwa na nguvu. Sasa hatua hizi mpaka akifika mzee, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu thumma madha, kisha thumma radadnahu asfala safilin, kisha illa alladhina amanu wa amilu salihat. Unajua maana yake? Yaani mwanadamu kila anavyokwenda, kama ana maisha ataishi zaidi, kisha atakuwa mtoto, lakini anapata neema kwa kuwa alikuwa na imani, anafanya ibada, anautumia muda vizuri, anafanya kheri. Ule wakati wa akili mbaya pia analipwa, ambaye huyo si mzee. Sitoelewana. Sasa angalia, Allah asema ya ayuhal insan, e mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Yani wewe unajipinda, unakwenda kidogo, unagogojoka. Mtu ni kijana, ana muda wake autumie, kwa sababu ukiwa na kijana, kijana ndiye peke yake anayekwenda shingo juu hivi, mwamba yani, na pia ana slide, anaambia yule mnyamwezi yani ajilaza nini, ule ni muda. Sasa anakuwa mnyemwe mpaka yakaingia mambo ambayo tuliyakemea, wanakata kei, tunaambia sisi haturuhusu kata kei kuja kuswali. Hawa ni watu wajinga, yani ule ni ujana. Sasa utakwenda kwa Mola wako, umeutumia vipi muda wako? Kadihun ila rabbika famulaqi. Leo nasema hivi, kuna wengine wanaswali kukaa kwa sababu ya uzee. Ni kweli si kweli? Ima wanaswali kwenye kiti au wanaswali chini. Anatamani yule asimame, lakini muda unamtupa mkono. Ushaona? Sasa nataka niwaambie kwamba ili tuende na wakati, twasema kwamba wakati ni kitu muhimu na sisi tumepoteza. Tubadilike katika kutekeleza ahadi.
Tubadilike katika kusimamia mambo yetu, tubadilike. Wewe Allah amekupa neema. Jama, tuna kitu tutakatuchanga, sema mimi nitatoa hii saufa, hii saufa. Wewe watoa, nitatoa, mauti iko nyuma. Na Waislamu kwenye hili wamesahau kwamba huu Uislamu una vitengo viwili. Una kitengo cha nafsi na kitengo cha mali. Nafsi sasa hivi imebadilika sana, inatumika kwenye dini. Wewe wasomesha dini, jitolee, lakini mali isitoke. Wakati Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Waumini wa kweli ni wale wanaoamini Allah na mtume wake, kisha wasiwe na shaka, wakafanya jihadi kwa nafsi zao na kwa mali zao. Hakuna bure. Hivyo mimi nimetoka Tanga hapa, nimekuja kwa miguu, imetumika mali. Nitaondoka niende Tanga, nitakwenda hivi hivi, ni mali. Leo mmekuja hapa, mmekuja bure, imetumika mali, ni kitengo hicho. Mmekula mapilau na manyama na maharage, hivyo hii ni free duniani, no free, lazima tuutumie huu muda. Sasa katika vitu kwa haraka haraka vinavyosaidia kuweza kuutumia wakati, na watajilia sardan kwa kumaliza. Kwanza, muhasabatu nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, yani ujifuatilie nafsi yako, umefanya nini, nilianza wapi, niko wapi. Kwa sababu ni wajibu kwa mwanadamu apange muda na ajifuatilie amefanya nini. La pili, tarbiyatu nafsi ala uluwi lhimma, nafsi yako siku zote ile katika kufanya mambo ambayo ni mazuri, sio wewe unapoteza muda wako kwenye vitu vya kipuuzi. Uluwi lhimma ni yale mambo mazuri, kwamba mimi najitahidi kwenye kujisomea masomo, kwenye kusoma, kwenye kufanya homework, najitahidi katika mambo mengine ya kheri, ni ulul himma. Vile vile katika vitu vinavyosaidia kuweza kuunini wakati, musahabati al-ashkhas almuhtamina bi, kuwa rafiki zako ni wale wanaojali muda. Jengine, dhikrullah, udhkuruni adhkurukum, nitajeni na Allah atakutaja na wewe. Pia katika vitu vinavyosaidia kuutumia wakati vizuri, qiraatul Qur'an, kusoma Qur'an. Chengine, almusharaka fil a'mali alkhairiyya, kupenda kushiriki kwenye kazi za kheri. Umeona kheri unajitolea, kunatakiwa kujengwa msikiti unajitolea, madrasa unajitolea, hospitali unajitolea. Hii yote ni kuutumia wakati vizuri. Jengine, silatu rahimi, ndugu wana shida unawatafuta unasaidia. Jengine, asayu min ajli ilmi, kwa kijana kuhangaika kupata ilmu, kwa sababu ilmu ni mali makubwa. La jengine, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrisha mema na kuacha maovu na kukataza maovu. Jengine, alhifdhu ala salawat, kudumu katika kuswali. Jengine, katika kuutekeleza muda na kuhifadhi, ataakudu min injazi al-amal. Hili sana ni kiongozi, unapotoa kazi lazima ufollow up, ufuatilie, je, kazi imefanyika vipi? Ukizembea wafanya miradi, huna muda wa kufuatilia kazi, ujue mradi utakufa. Ukiongozi huna muda wa kufuatilia mawaziri na watenda kazi, ujue nchi itadorora. Vyovyote vile, hivi zote ni vitu vya kutumia muda. Kwa kuwa nimeambiwa bado dakika 10, nimekwenda haraka, nataka ifike hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.